Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hello Tanzania, habari za asubuhi. Hii ni Command Your Morning and Win Your Day. Langu jina ni Kalungu Psychomotive. Leo nataka kudokeza kuhusu umuhimu wa kupanga malengo yako. Unajua malengo ni dira, malengo ni ramani. Watu wengi hawalengi, watu wengi hawana kitu cha kuweza kusimamia. Hata Mungu mwenyewe alipanga malengo. Kuna siku ya kwanza akaumba mbingu na nchi, siku ya pili utaratibu mwingine, siku ya tatu kingine, siku ya tano kingine, saa sita kingine. Wewe ni nani usipange malengo? Unahitaji kuwa na malengo, unahitaji kulenga. Changamoto ni kwamba watu wengi pia hawajui wanatakiwa walenge nini. Asubuhi ni wakati mzuri wa kuweza kudictate, kufanya maamuzi ya nini ambacho unapaswa kuweza kuikabili siku yako. Panga malengo ya siku, malengo ya nini ambacho unatakiwa ufanye na nini ambacho unatakiwa uweze kutimiza. Sasa watu wengi sana pia hawajui namna ya kuweza kuamua au kuweza kuprioritize, kuweka vipaumbele vya malengo. Pengine hata wewe pia inaweza kuwa ni vigumu sana kuweza kuangalia ni kipi ambacho unapaswa kuanza nacho, na hapa ndipo changamoto kubwa inapojitokeza. Pengine wewe unaweza kuwa unatamani sana kuweza kuwa unaishi kwa malengo, lakini hauna msukumo wa kuweza kuyapanga. Kuna watu ni wazuri sana kupanga malengo, lakini mwisho wa siku huwa hawatekelezi. Usipange malengo makubwa makubwa, anza malengo madogo madogo, kwani hakuna maana halisi ya vikubwa pasipo vidogo. Panga kwa udogo ili makubwa yaweze kuja baadaye. Ni vizuri zaidi kama endapo utajipanga na kuweza kuandaa mpango wako kabla ya siku kuanza, ili ikifika siku husika uweze kuandaa maazimio ambayo unapaswa kuweza kuyatimiza. Asubuhi ni siku nzuri sana na ni muda mzuri sana, wakati mzuri sana wa kuweza kufanya vitu katika nguvu. You need energy. Nguvu ya asubuhi ndio nguvu inayoweza kuisukuma siku yako na ukapata matokeo makubwa ambayo haukuwahi kabisa kuyatarajia. Panga malengo kwa kuweza kujua ni kitu gani cha muhimu zaidi ambacho unapaswa kuanza nacho. Panga malengo kwa kujua ni kitu gani ambacho unapaswa kuweza kuwekeza nguvu katika hicho. Hauwezi kupanga malengo ukayatimiza yote, ila ukipanga malengo na ukafanya baadhi ya vitu ulivyoazimia kufanya, utajisikia raha sana. Kuna nguvu sana, kuna umuhimu sana kwenye kupanga malengo. Ukikamilisha kitu chochote kidogo, hata kama ni kidogo kiasi gani, kama endapo umekifanya tu, kuna raha fulani moyoni mwako utaipata na kuona kwamba kumbe kuna uwezekano au kuna umuhimu wa kufanya hiki kitu. Sasa malengo huwa yana sifa mbalimbali. Sitaki kuzungumzia sifa za malengo, ila nataka nizungumzie namna ambavyo unaweza ukapanga malengo kulingana na uwezo wako. Maana kila mtu pia anapaswa kupanga malengo kulingana na uwezo wake mwenyewe binafsi. Haupaswi kuweza kuangalia watu wengine wanapanga vipi malengo yao. Pengine kuamka asubuhi, wewe pengine kazi yako inakulaza usiku, unasema mimi nataka nijifunze kuamka asubuhi. Nani kakwambia? Kama endapo unalala pengine saa 8 au saa 6 au saa 7, kwa nini uamke mapema? Kama kuna sababu ya kuamka mapema, amka. Lakini kama endapo hakuna sababu ya kuamka mapema, hauna sababu ya kuharakisha kuamka, kwa sababu kulala pia ni vizuri. Usipolala pia hautokuwa na ile amani ya moyo, au pengine akili haitakuwa na ufanisi wa kuweza kutekeleza majukumu yako katika namna sahihi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo utaangalia ratiba ulionayo, utaangalia mambo ulionayo, utaangalia nguvu ulionayo, utaangalia muda ulionao, utaangalia vitu ambavyo unatakiwa uvifanye kwa muda ambao upo, ili mwisho wa siku usijitese. Haupaswi kuweza kujitesa kama endapo unajua nini ambacho unapaswa kukifanya katika muda ulionao. Watu wengi wanapoteza muda kwa kufanya vitu nje na yale ambayo wanapaswa kuweza kuwekeza muda kwayo. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukaangalia ni kitu gani ambacho pengine kwa siku kinakupotezea muda. Unaamka asubuhi unatumia simu. Unaamka asubuhi pengine labda unaangalia movie. Kuna watu ambao wanaangalia movie mpaka asubuhi. Mwisho wa siku unakuta unachelewa. Tengeneza utaratibu wa malengo yako. Pengine ukiamka asubuhi lenga kufanya mazoezi. Sweat. Nenda jogging, piga push up, fanya sit up. Hauna sababu ya kuwa na visingizio. Acha kuwa mtu yule yule. Panga malengo na jilazimishe kuishi katika utaratibu. Ukiishi kwa utaratibu kama machweo na mawio, kwamba asubuhi unakuta pengine jua hilo linachomoza, jioni linakwenda kuzama. Ndivyo pia unatakiwa uwe na wewe pia. Usiwe mtu tu ambaye pengine labda unaishi katika namna isiyoeleweka. Eleweka kama jua, eleweka kama mwezi. Kuwa mtu ambaye una utaratibu maalum. Ikifika mchana unachoma sana kama jua la saa 6. Ikifika jioni unapoa sana.
Asubuhi pia unapoa sana. Yaani kuwa na mfumo utakao kusaidia wewe mwenyewe binafsi uweze kujua namna ya kuweza kuingia na kuiendea siku yako. Ukiwa mtu wa namna hiyo, ni rahisi sana kwa wewe kuweza kufanikiwa na kuweza kupiga hatua. Asubuhi ni siku, ni wakati, ni muda mzuri wa wewe kuweza kufanya kitu kwa nguvu. Nguvu ya asubuhi ukitumia vizuri, kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kuweza kufanya siku yako kuwa bora kuliko siku nyingine zozote zile. Na ndio maana watu ambao wanaamka asubuhi huwa wana ushindi. They have spirit of winning. Kama uamke asubuhi, jitahidi uamke asubuhi, kwa sababu ukiamka asubuhi unakuwa na nguvu hata kama huna cha kufanya. Mimi niamke asubuhi sina kazi. No, you need to wake up in the morning. Amka asubuhi, jitahidi, ukishaamka fanya mazoezi, sali, panga vitu vyako. Hata kama hauna kazi ya kufanya, kazi ya kufanya itakutafuta mfanye kazi. Sasa mwisho wa siku ni kwamba kama endapo ukiwa umezoea au pengine unaona hauna sababu ya kuamka asubuhi, lazima pengine uwe idle. You need to wake up in the morning. That's why I command you to command your morning. Command your morning because morning, asubuhi ni muhimu sana. Amka ukiwa na nguvu, amka kwa kupanga, amka ulenge, lakini pia amka kwa kuweza kutekeleza. Unaweza ukapanga ndio, lakini usitekeleze. Kuwa mtekelezaji. You need to be an effective person. Hakikisha unatekeleza mambo yako, unayapangilia katika utaratibu maalum, lakini pia unayafanya. Usio unapanga panga tu vitu ndio asubuhi, lakini hauvifanyi. Jisukume. Kuna wakati mwingine pia watu wanaweza kukukataa, lakini wanaokukataa pia nakusaidia kuweza kukufanya uwe strong, uwe imara zaidi. Kwa hiyo kama endapo ukipanga kitu katika siku yako, umepanga asubuhi, lakini katika siku yako pengine mchana, ulikuwa unamtarajia kusaidia sikusaidie, you don't need to regret. Hautaki kuwalaumu watu wengine. Washukuru kwamba they are trying to make me more strong, wananisaidia niwe imara zaidi kuliko vile ambavyo nilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana kupanga asubuhi. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana katika kupanga vitu vyako asubuhi, lakini pia kuna maana kubwa sana katika kuiandaa siku yako asubuhi. Unapoiandaa siku yako asubuhi, maana yake ni kwamba wewe unajiandaa kuweza kuishinda siku nzima. So plan in the morning and win in the evening. Hakikisha unafanya mambo yako kwa utaratibu. Hakikisha unamaanisha. Acha kufanya vitu katika namna ya kawaida. Maanisha. Maanisha, amka. Kama pengine umejifunika shuka, amka. Kwa nini ulale? Kwa nini ulale? Wake up. It's time to wake up. People are waking up. Washindi hawalali muda wote. You need to wake up. Fanya mazoezi, simama, luka luka, tandika kitanda, nyanyuka, kaa pembeni, sali, andika vitu vyako, panga mambo yako, una kazi, fanya vitu. You don't need to, I say, I just want you to wake up. Amka, fanya mambo yako vizuri. Na kingine kikubwa zaidi ambacho nataka ukizingatie ni kwamba lazima pia unapoamka asubuhi, kuwe na kakitu fulani kamoja ambako unakafanya. Kalenge, just create something so important. Weka lengo kwamba nikiamka asubuhi, cha kwanza pengine nifanye push up 5. Cha kwanza pengine ni grab Biblia nipitie mstari nisome neno la Mungu. Cha kwanza pengine nisome nani kitabu fulani. Cha kwanza labda ni pray audio tapes. Cha kwanza, yani kuwe na kitu cha kwanza. Lazima kuwe na kitu cha kwanza, maana asubuhi ndio wakati wa kwanza katika siku nzima. Kwa kama nyakati za kwanza za mwanzo za siku nzima unazitumia vibaya, maana yake kuna wepesi au kuna uwezekano wa wewe kuweza kuiharibu siku yako yote. So command your morning. Make sure you be effective and you become so make sure you become so more effective and dedicate. Maanisha, fanya vitu kwa kumaanisha. Ukimaanisha utakuwa na uwezo wa kuweza kuitiisha asubuhi yako. You can command your morning and win.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.